Pole pole pole, miezi 9 sio mingi bana, vumilia.
Sikiza hapa bwana, mimi nilikuwa nataka kuku mwenye ndimu ndimu hivi au chicken pizza yenye ukwaju ukwaju hivi.
Kuku mwenye ndimu tena jamani, mimba ndo inataka au ni wewe?
Mm. Mimi mtoto na mimi.
Kwa hiyo mtoto yeye amekwambiaje kama anataka kuku wa ndimu? Mtoto anazungumzaje wewe mpaka ukasikia kwamba anataka pizza? Eh? Unajua hivi vitu sijui nyie mnatoa wapi? Sisi tunaishi kwa kufata maandiko, tunaishi kwa kufata Biblia ikiwa kama katiba, constitution. Unaelewa? Kwenye Biblia ukisoma pale Bikira Maria amepata mimba mpaka anamzaa Yesu, hakuna mahali wameandika kwamba Bikira Maria ameagiza kuku wa ndimu. Hamna, hamna mahali. Ukienda kote utasikia tu wameandika holi la ng'ombe, wameandika suma majusi, uvumba manemane, lakini usikie mahali Yusufu anaenda kutafuta ndimu, Bikira Maria na mimba. Hamna, hapo mnatoa wapi? Maandiko hatutaishi kwa mkate tu, lakini kwa neno. Tunanielewa? Neno hilo la kuku wa ndimu alipo kwenye Biblia. Nafanyaje mambo haya? Yanatokeaje mambo? Yanawezekanaje mambo haya? Eh? Mimi cha kukushauri, unaona hapa? Huu ni mkate. Yesu mwenyewe kwenye makutano alinyoosha mkono juu kwa kile walichokuwa nacho pale, akashukuru. Sasa nyoosha juu, shukuru. Shukuru kwa hicho.